Yes.
Mambo vipi?
Mambo bien.
Kitambo hatuonani
Ah, kweli makambo eza ebele, mambo nyingi sana.
mambo ni nyingi.
Ila ndio kama hivi.
Mambo mengi yameambatana na mechi ya leo.
Sio tu machi ya leo, sio machi ya kimataifa. Ukisema machi ya leo alafu haufafanui, unakuwa unachanganya watu. Sema machi ya international. Ukitoka sasa hivi ukienda mwenye live score pap, alafu ukaona ratiba za ligi. Sikia, ukitoka ukiingia mwenye live score uko naona ratiba za ligi.
Ratiba za ligi.
All games inaanza Premier League Uingereza, Ligue 1 Faransa, Bundesliga German, Italy, Serie A, alafu La Liga Spain, alafu inafuata CAF Confederation Cup Africa ambayo ndani yake kuna machi ya Simba.
One Bundesliga na La Liga. Leo hii.
Alafu ukisema utafute machi ya timu ambayo inacheza ikiwa kule Babati, umeona jinsi hii muda wote na scroll hapa, sikutani nayo.
Umeanza uchokozi. Hayupo kwenye link ya CAF.
Kama nyewe waandishi hamuta posti kutoa taarifa kwamba wana machi watu Babati, hamna mtu atajua.
Sasa MC Petit, tuzungumze kuhusiana na mchezo wa leo. Goli ambalo mmelipata linawapa matumaini, unaiona safari ya fainali kama mnavyohitaji wana Simba?
Malengo ilikuwa si kukamata ushindi, tumekamata ushindi. Ili uweze kuvuka maana yake ushinde. Tumeshinda, tuna goli moja. Naona tunaona nafasi kubwa ya kushinda, kusonga mbele, kuingia mwenye fainali. Matokeo ya yoyote ya tofauti ya one goal inatupeleka 2-1, 3-2, 2-2, 1-1, Simba unaikuta fainali. Kwa hiyo mimi kwa upande yangu nimefurahi, nimeshukuru kwa hii matokeo ambayo niko nafanya kitu gani niko napata, na nimeangalia jinsi ambayo hata timu ambayo inacheza, kwa sababu hapa watu wanaongea ni jinsi Simba ambayo inacheza tumekosa nafasi ambazo tulicreate kubadili kuwa goli, lakini sio Simba ambayo imecheza vibaya pale nyuma na kuruhusu goli. Maana yake ni kwamba timu ya Simba ina uwezo wa kwenda South tukacheza vizuri na tusiruhusu goli,
Na wamewapeleka nje ya mkoa Daba.
watupeleke popote. Alimasa watupeleka wapi? Wasiwezi kule. Lakini vitu tunavyoongea wanahangaika na machi ya ligi kukamata tiketi ya msimu ujao. Ila Simba sisi hata watupeleke wapi? Kokote. Uko unaona eh? Kokote pale sio ambao wanatupeleka tunaenda tunakamata ushindi. Na naamini kabisa sisi Simba tunaenda kuvuka, tunaenda finali. Na sio tu finali, sisi tunataka kombe. Nataka niwaambie kitu. Ngana liko bisabatu likambo moko kaka. Nataka niwaambie kitu. Simba upasi kulinganisha Simba na matimu nyingine za Tanzania. Upasi kulinganisha Simba na matimu nyingine za Tanzania. Simba inacheza CAF Confederation hatua ya semi final. Mpaka hapa ambapo tuko sisi, malengo yetu ni kuchukua ubingwa ya Afrika.
Kwa mara ya kwanza au mara ya pili semi final.
Nasema hivi bila kujua mara ya ngapi ya wangapi tu, Simba malengo yetu sasa hivi ni kubeba ubingwa ya Afrika kupitia,
Na unaona kabisa ubingwa upo.
inawezekana. Matimu nyingine za Tanzania malengo zao ni kupata tiketi ya kushiriki michuano za Afrika. Unaona utofauti?
Kwa wewe
Simba tunataka ubingwa wa Afrika, Yanga, Azam, wanani wanatafuta tiketi ya kushiriki mchuano wa Afrika.
ambapo wewe ulishajihakikishia tena unashiriki.
Huko mbali nimejihakikishia wakati mimi nataka ubingwa. Mimi nautaka ubingwa, ubingwa huu hapa na uangalia sasa huu hapa. Wao wanatafuta tiketi ya kushiriki kuanzia hatua ya mtoano, machi wa kwanza, machi wa pili wa mtoano, sijui preliminary, ukue makundi ambao walishindwa hata kuvuka huko.
Na uko nafasi ya 4.
Ndio uone tofauti ya Simba na matimu mengine.
Kuwa na
Wako Babati kwa Wahadzabe ni kula nyama ya nyani.
pia sio wanacheza ligi na nyinyi mnasubiri. Mna vipolo pia.
Sawa, mimi hata nikicheza ligi wapi, lakini sasa hivi mimi natafuta tiketi. Natafuta ubingwa ya Afrika. Natafuta ubingwa ya Afrika. Unilinganishe na mtu ambaye anatafuta tiketi ya kushiriki mchuano wa Afrika. Ndio uone utofauti yetu na wao. Ndio uone ukubwa. Sasa hivi ukisema eti sisi wale ndio watani yetu ni matusi. Ni matusi tena ya nguoni yale unatokana mbele ya watu. Tuko mbali keba na biso. Sisi timu kubwa. Mimi naona tunavuka, tunaenda tunachukua hiyo hata hiyo kombe. Na sasa Simba iko nusu finali tukiwa tunajenga timu. Bado hatujajipata, tunapambana, tunarekebisha timu.
Hapa hivi tunapoongea ndio kwanza timu mpaka sasa hivi kocha anakuambia ina asilimia 42
Asilimia 42 bado hamjafika hata
ya kile ambayo anataka.
nusu hamjafika.
Yani hata ukiweka kigrade ndio tuko grade C. Kigrade tuko grade C ya kutengeneza timu.